Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Ikhwat al-iman, katika kutukuza mgeni vile vile, kutukuza wageni vile vile, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana akramu nasi fi dhiyafatihi. Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqad kana akrama nasi fi dhiyafatihi, alikuwa mtume naye alikuwa ni mtukufu zaidi wakati na yeye akiwatukuza wageni wake sana sana sana. Bal kana alayhi salatu wassalam yu'thiru adyafahu ala nafsihi bit'am walau kana qalilan fakaifa idha kana ta'amu kathira. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapendelea zaidi wale wageni wake, hata kama chakula ilikuwa kidogo, akiwapa wale wageni wake. Je, kefle kama alikuwa chakula kwa kingi, basi alikuwa akiwapa zaidi wageni wake hiko chakula, kwa sababu ni wa innaka la ala khuluqin adhim. Aya kama hii lazima ije katika akili yetu na katika dhihni yetu, kila zuri mtume alilofanya, na hii katika tabia mzuri mtume aliyokuwa nayo. Asema kharaja marratan sallallahu alaihi wasallam fa idha bisahabi jalil Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi at-tariq fa'arafa alayhi salatu wassalam annahu ja'i'un. Yaqulu Abu Hurairah radhiyallahu anhu qa'adtu yawman ala tariqihim alladhi yakhrujuna minhum famarra Abu Bakr fasaltuhu an ayatin min kitabillah ma sa'altuhu illa liyushbi'ani famarra wa lam yaf'al. Asema Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Abu Hurairah ni katika watu wa Sufa. Siku moja alikuwa na njaa Abu Hurairah, asema nikakaa kwenye njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anhum ajma'in, masahaba Mtume, akakaa Abu Hurairah kwa njia ambayo ajua Mtume atapita. Famarra Abu Bakar au akapita madha Abu Bakar, fasaltuhu an ayatin min kitabillah, akamuuliza Abu Bakar kuhusu aya katika kwenye Qur'ani. Asema ma sa'altuhu illa liyashbi'ani, sikumuuliza mimi isipokuwa ili nipate kushiba, pengine atanipa na chakula. Famarra wala yafal, Abu Bakar akapita wala hakufanya vile ninavyotaka. Thumma marra bi Umar, kisha akapita njia ile ile akapita Umar. Abu Hurairah ana njaa. Fasaltu an ayati min kitabillah ma sa'altuhu illa liyashbi'ani famarra falam yaf'al. Yani vile vile Umar akapita, nikamuuliza aya ya Mwenyezi Mungu, nasema vile vile nikamuuliza, wala sikumuuliza isipokuwa nataka angalau niambie nende tuende tukale. Umar hakufanya alayhi radhiyallahu anhu. Asema thumma marra bi Abul Qasim, kisha akapita kwa mimi sallallahu alayhi Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, akapita Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatabassama hina raani wa arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam vile alivyokuwa awapenda masahaba zake, na alikuwa anampenda Abi Huraira radhiallahu anhu, yule ambaye amepokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni maskini akisoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ole ambao wanaomsimanga na kumtukana, ole wao, ole wao sana sana. Abu Huraira atakuwa shama, atabakia shama katika Uislamu. Yani twamtukuza kwa sababu kazi ambayo aliyofanya. Na ni wangapi wangapi waliosoma kwa maskini leo wamekuwa wanazuoni kwa sababu ya bidii yao. Naam, asema fatabassama hina raani, Mtume sallam akatabassam na kucheka wakati aliponiona. Wa arafa ma fi nafsi, akajua Mtume yale ambayo mimi yako katika nafsi yangu. Mwenyezi Mungu itala alayhi sallallahu alayhi wasallam. Wama fi wajhi, akinaangalia uso wangu ajua mimi nina nini, ajua mimi nina nini. Thumma qala ya Aba Huraira, Mtume akamwambia ya Aba Huraira, qultu labbaika ya Rasulullah. Abu Huraira akamwambia nakuitikia, nakuitikia Mtume Mwenyezi Mungu. Qala alhiq, twende. Mtume akamwambia Abu Huraira twende. Wamadha, asema tukaenda. Fattaba'tuhu, nikamfuata. Fadakhala fasta'adhana fa'adhina li, asema akaingia kwenye nyumba na akaomba ruhusa na akapewa ruhusa.
Fadakhala fastadhana, akatoka ruhusa akaingia. Faadhina lina minka ruhusa nikaingia. Fadakhala fawajada labanan fi qadahin, Mtume alipoingia katika nyumba yake akapata kwamba kuna maziwa kwenye chombo ndogo. Akapata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maziwa kwenye chombo kidogo. Faqala min aina hadha al-laban, Mtume akauliza watu wa nyumbani kwake, hii maziwa yanatoka wapi? Yamekuja yameletwa na nani? Qalu, wale watu wa nyumbani wakamwambia ahdahu laka fulanun au fulana, haya maziwa umeletewa ni hadia, umeletewa ni zawadi. Tulisema kwamba Mtume hali sadaka wala zaka, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam apokee hadia, na ndio kaona kama tulivyokuelezea, alikuwa anaangalia watoto wake na kumpokonya Hassan tamr moja tu ya sadaka, akamwambia bakhin bakhin, kwa sababu ahlu bait Rasulillahi hawatoi sadaka, hawali sadaka wala hawali zaka, wao wapawa hadia, wapeni basi hadia, wapeni ahlu bait Rasulillahi hadia ili wasinganganie mazaka na sadaka. Qala Aba Hir, Mtume kwambia ewe Aba Huraira, Aba Hir, qultu labbaika ya Rasul Allah. Qala alhiq ila ahli sufati fad'uhum li. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia Aba Huraira, nenda ukawaite wale watu wa Sufa, wale wanaokaa msikitini maskini ambao wamekuja watu wa Sufa, unitie wote hao. Qala wa ahlu sufati adhiyafu lislam, na watu wa Sufa ni wale wageni wa Waislamu wa Kiislamu, la yauna ila ahlin wala malin wala ala ahadin, hawana mahali pa kwenda wao, hawana mali wala hawana watu wala hawalali kwa mtu, wao wako msikitini tu. Idha atathu sadaqatun ba'atha ilaiha ilayhim walam yatanawal minha shay'a. Ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akijiwa na sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiwa na sadaka huwapelekea wao, huwapelekea ile sadaka yote, ba'atha ilayhim walam yatanawal minha shay'un, akija na sadaka huwapelekea wote wakala wale ahlu sufa. Wa idha atatu hadiyatun arsala ilayhim wa asaba minha wa ashrakahum fiha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiletewa hadia, yani zawadi na mtu yoyote, pia vile vile alikuwa akiwaita hawa watu wa Sufa, na Mtume akila na nyingine akiwapa, yani akiwapa wale watu wa Sufa nao wakila, wale ambao wamekaa msikitini hawana mahali pa kwenda. Asema Abu Hurairah radhiallahu anhu, fasaani dhalika faqultu wama hadha al-laban fi ahli sufa. Mtume alipomwambia yani nitie watu wa Sufa, akasikia vibaya mwanadamu, sababu watu hutafuta makosa ya masahaba. Sahaba mwanadamu huenda akakosea, lakini walikuwa ni watu ambao ni rahisi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kama sisi, watu ambao wamesifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala radhiallahu anhum wa radu anhu. Naam, Abu Hurairah anasema nafsi yake ikasikia vibaya, nimeita na hii na huu na haya maziwa kidogo. Fakultu, akasema nafsi yake, wama hadha al-laban fi ahli sufa, maziwa haya na watu wote hawa itakuwaje? Kuntu haqa ana an usiba min hadha laban sharbatan ataqawa biha. Asema nafsi yake, mimi katika haya maziwa, asema nafsi yake na huku waenda hii katika haya maziwa mimi nilikuwa nina haki zaidi mwanzo, alakali nipige matama matama nipate kupata nguvu. Fa idha jaa amarani fakuntu ana utihim, na hawa wakija Mtume atanamrisha mimi na mimi nitakuwa ninawapa hawa. Hasa huzungumza na nafsi yake, wama asa an yablughani min hadha al-laban, ikiwa hawa watu wote watakunwa kweli mimi nitapata aidha nifikia haya maziwa. Abu Hurairah asema walam yakun min ta'ati llahi wa ta'ati rasulihi bud. Lakini pamoja na hayo yote masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kwa wanadamu, lakini walikuwa hawawezi kuvunja amri ya Mtume, wala hawana tabia ya kuvunja amri ya Mtume wala amri ya Mwenyezi Mungu. Hawavunji amri ya Mwenyezi Mungu wala amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio ilikuwa tabia za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema fa ataituhum fad'autuhum faaqbalu. Abu Huraira akaenda kwa watu wa Sufa na akawaita wote wakaja. Fastadhanu, wakatoka ruhusa, faadhana lahum faudhina lahum, wakaingia wote. Wa akhadhu majalisahum min albaiti, kila mmoja akakaa mahali pake Qala ya Aba Hir, Mtume akamwambia ewe Aba Huraira. Qultu labbaika Rasulullah, na kuitikia Mtume. Qala fakhudh fa'atihim, asema Abu Huraira radhiallahu anhu, angalia miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia miujiza na mambo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya. Khudh fa'atihim, tukua uwape. Qala fa akhadhtu alqadaha, akatukua ni bakuli. Faja'altu a'tihi ar-rajula fayashrabu hatta yarwi. Abu Huraira anasema nikawa napeana nampa mtu yuanywa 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 mpaka yale maziwa ashibe, na bakuli moja ambayo mtu aweza kulibeba, yuanywa yale maziwa mpaka anashiba. Thumma yaruddu alayha alqadahi fa'utihi ar-rajula fayashrabu hatta yarwi. Asema Abu Huraira, kisha baada ya kushiba anamregeshea Abu Huraira kile chombo cha maziwa, amregeshea Abu Huraira radhiallahu anhum arda. Abu Huraira radhiallahu anhu asema radhiallahu anhu asema Abu Huraira, fa'utihi ar-rajula fayashrabu hatta yarwi thumma yaruddu al-qadaha fayashrabu hatta yarwi. Akawa kila mmoja katika wale ambao waliokuja wanakunywa hushiba, wanakunywa hushiba, wanakunywa hushiba. Asema hatta intahaitu ila nabii sallallahu alaihi wasallam waqad ruwiya alqaumu kulluhum. Naam, asema Abu Hurairah radhiallahu anhu, wakanywa wale watu mpaka ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale watu wote wote wakawa washakunywa na wote wameshiba. Fa akhadha alqadaha fawada'ahu ala yadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile chombo na vile vile akakiweka juu ya mkono wake. Fanadhara ilayya fatabassam. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala habibika Rasulullah, Allahumma salli ala habibika wa ala nabika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah anaangalia mwanzo katika kisa kama hichi, amewapa masahaba zake tena maskini wakanywa. Fawadaahu ala yadihi, Mtume akakiweka kwa mkono mwake. Fanadhara ilayya, asema akamwangalia Aba Huraira, fatabassam, Mtume akacheka. Faqala Aba Hir, akamwambia Aba Huraira. Qultu labbaika ya Rasulullah. Na Abu Huraira asikia njaa sana sana, akamwambia baqitu ana wa anta, baqitu ana wa anta, hawa washakunywa wote, nimebakia mimi na wewe. Ha? Qultu sadaqta ya Rasulullah, ni kweli. Abu Huraira sema kweli, mimi na wewe ndio tumbakia kunywa katika haya maziwa, hawa wote wamekunywa. Qala uqud fashrab. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupenda wageni wake, bali kwa kuwatukuza masahaba zake, bali kwa kutukuza maskini, alimpa Abu Huraira akanywa. Uqud fashrab, amwambia kaa na wewe Abu Huraira unywe. Asema faqa'adtu fasharibtu, nikakaa nikanywa, nikakaa nikanywa nikanywa. Qala ishrab, asema Abu Huraira nikanywa. Fasharibtu fama zala yaqulu ishrab. Asema Abu Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kunambia kunywa, hakuacha kunambia kunywa kunywa, hatta qultu la walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule aliyekutuma kwa haki, ma ajidu lahu maslakan, mimi nimeshiba, sina njia tena ya kupitisha. Asema qala fa arini, nipe mimi. Fa ataitu alqadha fahamida Allah wa sama wa shariba alfadla. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyokunywa misho, alikunywa kama anavyosema makombo ya maskini wake. Ya lahu min durusin, au katika kisa kama hichi kuna darsa kubwa sana, usiwadharau watu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunywa makombo, naye ni ahlu afdalu khalqillahi al-itlaq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.